الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيره، رواه الإمام مسلم. عباد الله، tumekabiliwa baada ya masiku machache na siku 10 ambazo usiku wake ndiyo mbora kabisa kuliko usiku wowote wa mwaka mzima, na ndani ya usiku au mmoja katika masiku haya 10 ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameisifu na kusema Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Ibada anayoifanya mja katika usiku wa Lailatul Qadr ni bora kuliko ibada kuifanya miezi 1000. Na ni nani katika sisi ana dhamana ya kuweza kuishi masiku hayo? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake akajalia huu umma ambao watu huishi umri mfupi, akawawekea usiku huo wenye cheo. Lau kama mmoja wao ibada itamkuta katika usiku huo, basi ni bora kuliko miezi 1000. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mfano mzuri kwetu. Aisha radhiyallahu anha asema, kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yajtahidu fi al-ashr al-awakhir, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akijitahidi sana katika masiku 10 ya mwisho. Jambo la kusikitisha ni kuwa kila Ramadhani ikisonga mbele, baadhi yetu twazidi kufanya uvivu katika ibada, wakati kila ukisonga mbele mwezi wa Ramadhani yale masiku yazidi kuwa bora. Kwa hivyo ibadallah, tuchangamke zaidi katika ibada kuliko mwanzo ulivyoingia mwezi wa Ramadhan. Yajtahidu fil ashr al-awakhir ma la yajtahidu fi ghairihi. Huyu ni mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akijitahidi katika masiku haya 10 ya mwisho kiasi ambacho alikuwa hajitahidi katika masiku yoyote mengine. Bimaana ibada alizokuwa akizifanya ni nyingi sana katika mwezi huu wa Ramadhani, na likifika 10 la mwisho akizidisha. Bali imethubutu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yuhyi al-layl, ilikuwa katika masiku 10 ya mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akihuisha usiku wake halali mpaka asubuhi, alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo ibadallah, tujibidishe katika ibada katika haya masiku yanayokuja. Tuangalie waliotutangulia na namna walivyokuwa wakijibidisha katika ibada ili tuweze kuwaiga. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى